Adabu zinazofungamana na siku kuu ya Waislamu. Qala Ibn Uthaymeen, Ibn Uthaymeen katika kutaja zile adabu wasema yapendekezwa kuleta takbira katika siku ya Eid, yapendekezwa kuleta at-takbir. Pia yakulu tamarat witran qabla al-khuruj lil-Eid fi Eid al-Fitr, katika Eid al-Fitr kabla ya kutoka yapendekezwa ale tende witr, bimaana aweza kula 3, 5, tende 7, lakini kwa witr. Yapendekezwa siku ya Eid al-Fitr hiyo. Adabu nyingine, yalbasu ahsana thiyabihi wa hadha lirrijal, atavaa nguo iliyo mzuri kabisa, na hii ni kwa wanaume. Ama an-nisa fala talbasu thiyab aljamila inda khurujiha ila musalla al-Eid, mwanamke asivae nguo nzuri ikiwa yuwatoka kwa ajili ya kwenda kutekeleza swala ya Eid, kwa sababu hiyo inaweza kusababisha nini? Fitna. Ndio maana akakatazwa kufanya hivyo. Ama akirudi nyumbani kwake kwa mumewe aweza kuvaa nguo nzuri, haina shida yoyote. Adabu nyingine, yaghtasilu al-insan li salati al-Eid, yapendekezwa mtu kuoga, awe ataoga na kujisafisha kwa ajili ya swala ya Eid. Adabu nyingine, yuhanni'u an-nas ba'dhum ba'dha, watu wapeane pongezi katika siku hii adhimu ya Waislamu. Pia yushra'u liman kharaja li salati al-Eid an yakhruja min tariqin wa yarji'u min akhar, yapendekezwa kwa mtu anayekwenda kuswali katika musalla wa Eid awe atafuata njia nyingine wakati wa kwenda, na anaporudi ageuze njia. Ni jambo ambalo lapendekezwa.